ITV, vyombo tuseme vyote hivi vya usafiri vinastahili kuwa na vifaa maalum vya usalama vinavyobebeka kwa ajili ya kusaidia pale pindi itakapotokea tatizo lolote la dharura ama janga ama majanga ya ajali ambayo madogo hata yale makubwa. Haya ndio mambo ambayo watu huwa wanafanya pale wanapokuwa wanapata tatizo la pancha ama breakdown yoyote, anagonga kichwa, anafikiria pengine ataanzaje kutatua tatizo lake la usafiri baada ya kupata ajali. Hebu pata picha kidogo, umetoka nje ya mji wa jiji la Dar es Salaam ama kama ni Mwanza, Lindi, Sengerema, Mtwara, popote pale, haijalishi una gari gani nzuri, pengine nzuri kama hii ama nzuri kama ya kwako, lakini vile vile kama swala la pancha utabadilisha tu ama utaziba. Sasa pata picha, unatafuta mafundi hawapatikani na uko nje ya mji kidogo. Vitu vya kwanza vya kufikiria ni vile vitu ambavyo umevibeba kwenye gari lako. Je, una vitu ama una vifaa vya usalama ambavyo inabebeka vya kuweza kukusaidia wewe kutoa tairi moja kubadilisha tairi jingine? Kama hauna, ndo tunazungumzia majanga. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, ambapo hapa sasa nitakuwa naye mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, tukizungumzia vifaa maalum ambavyo unatakiwa uvibebe ili kuweza kukabiliana na matatizo ya dharura yanapotokea katika safari zako za hapa na pale, kama ndani ya mji ama nje ya mji, ili uweze kufanya matengenezo ama marekebisho ya awali kabla ya kupeleka katika matengenezo ama marekebisho makubwa. Mimi Benjamin Mzinga, baada ya muda si mrefu tutakuwa naye mhandisi Michael Jackson Kyando, nitakuwa naye hapa hapa hapa. Endelea kutazama Usafiri Wako. Na mtazamaji wa ITV, niko na mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, ambapo hapa sasa tutakwenda kuzungumzia yale ambayo nimekudokezea hapo awali. Mhandisi, nimekuwa nikiwadokezea hapo awali kwamba kuna mfano unakuwa unapata labda breakdown kwa maana ya taya pancha, mfano wake tu. Kuna mambo ambayo utakuwa unayafikiria kwamba umebeba vitu gani ambavyo vinaweza kukusaidia ili kuweza kubadilisha pengine gurudumu lako. Lakini kwa ujumla wake, licha tukiachilia tu pancha, yako mambo mengi. Ili tuwe katika usalama zaidi, tunazungumzia usalama. Maana katika kipindi chetu kina kazia sana masuala ya usalama.
Sawa sawa.
Vitu gani vya msingi inabidi mimi kama dereva niwe ninavyo kwenye chombo changu cha usafiri pindi ninapokuwa katika safari za ndani ama safari za nje ya mji, pengine hata mbali kidogo ya mji?
Ni swali zuri kwa dereva ambaye ni mweledi au professional driver. Wengine wafikiri professional ni yule ambaye anafanya kazi kwa mtu analipwa hela. Hapana, ni mweledi. Na ukiendesha gari lako bado wewe ni dereva. Sasa kwa kweli magari ya sasa hivi tunaambiwa kwamba ni magari yametengenezwa rafiki sana wa binadamu. Rafiki wa binadamu kwa sababu katika nchi zilizoendelea mpaka inaonekana kwamba gari ni mojawapo ya kifaa cha nyumbani. Yaani kwamba lazima uwe nalo kwa ajili ya kazi zako. Na tusema kwamba ili kusudi safari yako iwe nzuri, unafikiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu B ufike bila matatizo. Yaani kama unataka kutumia dakika 5 utumie dakika 5. Kama siku labda masaa 12 utumie masaa 12. Na ufike kwa usalama wewe na gari lako pamoja na mazingira ambayo yamekuzunguka. Hiyo ndio nadharia haswa ya vyombo vya usafiri vilivyoletwa. Tofauti na zamani, mtu anatembea kwa mguu au unatembea kwenye magari unafika huko mpaka unywe Panadol, mitikisiko na nini. Lakini magari yametengenezwa vizuri kabisa sasa hivi kwa ajili ya kukupa hiyo facility. Lakini tunakuja katika hoja yako ya msingi kwamba hakuna guarantee ya kwamba wewe unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na gari, bila kujali gari hilo limetoka kiwandani leo, bila kujali gari hilo limetoka kwa fundi leo, kwamba labda hilo gari halitaharibika, yani halitapata breakdown. Hiyo hakuna guarantee. Sasa kwa sababu kitaalamu hatuna hiyo guarantee ya kwamba gari lako wewe halitaharibika, bila kujali ni Mercedes Benz, bila kujali ni Porsche, bila kujali labda ni Jaguar, bila kujali ni Toyota, bila kujali labda ni VW, Volkswagen, gari lako litaweza kuharibika muda wowote, kwa sababu kile ni chombo kimetengenezwa na mwanadamu. Kwa sababu hata chombo kilichotengenezwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni binadamu huwa anaharibika na kwenda hospitali, itakuwa hichi kilichotengenezwa na mwanadamu. Kwa hiyo sasa tunakuja kwenye swala la msingi kwamba inatakiwa wewe kama dereva unaliendesha gari, bila kujali unaendesha gari la mtu au la kwako, lazima kuwe kuna vifaa ambavyo utavichukua kwa ajili ya kuanticipate, kutegemea kwamba endapo itatokea breakdown yoyote ile, basi mimi niweze kutatua tatizo la haraka na niweze kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu hizi breakdowns tunazopata hizi, yani uharibifu wa magari barabarani, huelezi kwamba ni wakati gani nitakuja na ni mahala gani. Unaweza kuwa mahala pabaya sana, labda uko unaenda mkoani, kama unaelekea labda Mbeya, unafika Mikumi ukapata breakdown, kuna wanyama pale, kuna nini, utaishi mpaka saa ngapi? Inakuwa ngumu. Lakini kuna sehemu zingine hatarishi, unaweza kukuta labda uko sehemu labda darajani, uko sehemu ambayo labda haiko barabara haiko vizuri sana kiusalama, Ukapata breakdown, labda kama ulivyosema, ukapata pancha, tairi likapasuka. Kwa hiyo inabidi sasa wewe kabla hujamuita fundi, labda kama ni tatizo kubwa sana linamhitaji fundi, inabidi wewe mwenye kuendesha gari uwe na vifaa ambavyo vitakusaidia kukuondoa hapo ulipo. Sasa ndio maana tunasisitiza kitaalamu kwamba katika safari zako unapoondoka kwenda mahala fulani, bila kujali gari lako ni jipya kiasi gani, hivyo vifaa ni lazima ukawa navyo kwenye gari lako.
Na mhandisi, sasa umezungumzia vizuri kabisa. Hebu tuambie ni vifaa gani ambavyo sasa pengine ungetutajia majina yake ili tuweze kugundua ni kwamba je, tunavyo, na kama hatuna tuweze kuweza kutafuta vifaa hivyo.
Okay, kuna safari za hapa hapa mjini na zingine za kwenda mbali na nani. Sasa vimegawanyika katika makundi hayo mawili, lakini kuna vingine nitavitaja hapa, vingine labda tutakuja kuvizungumzia baadaye, lakini leo na tutazungumzia kidogo mambo ya pancha. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba kuna set. Kwa mfano ukipata pancha lazima uwe na spare tire, si ndio? Hiyo ni swala la msingi. Lakini spare tire huwezi kuifunga mpaka uwe na wheel spanner. Unaona? Wheel spanner huwezi kuitumia mpaka uwe na jeki, yani unyanyue gari, uweze kulitoa gari kwenye, uweze kuitoa tairi kwenye gari na uweze kufunga lingine, lazima uwe na jeki. Lakini hiyo jeki na vile vile unapoweza kufunga lazima uwe na zile stand. Uwe na zile stand. Stand kwa ajili nini? Kwamba watu wengi nimeona hii kitu wanafanya, lakini ni kosa kubwa sana na imeweza kuumiza watu wengi sana duniani. Kwamba kuna takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi wamekufa au wamebanwa na gari. Watu wengi wamebanwa na gari kwa sababu ya matumizi mabaya ya jeki. Sasa leo tutaonyesha matumizi mazuri ya jeki yakoje. Lakini kuna stoppers ambazo zinasimamisha gari, zinazuia gari lisitembee wakati unalifungua, kulitoa kwenye gari. Lakini baada ya hapo sasa umeshapandisha gari, inatakiwa sasa jeki uiondoe uweke hiyo stand. Stand sasa gari inakaa kwenye stand muda wote. Sio gari likae kwenye jeki muda wote unavyoondoa tairi mpaka unakuja kulivisha. Jeki inaweza ikafeli muda wowote. Kwa hiyo sasa kwa kuzingatia hilo inabidi uweke stand. Kwa hiyo sasa ni set kwa ajili ya upande wa matairi. Lakini kuna vitu vingine mjini hapa nakuta kuna watu wengine wana labda bahati mbaya alikuwa anapiga mziki kwenye gari lake na kuna foleni kubwa, betri ikaisha. Sasa betri imeshaisha charge, inatakiwa uboost. Magari ya automatic transmission haya huna namna ya kusukuma likawaka, inatakiwa boost. Wakati una boost inatakiwa uwe na cable ya kuboostia, kwa sababu unatakiwa sio mtu anayekuboost ndio akupe na cable, wengine wana nani. Kwa hiyo tunachozungumza hapa ni kwamba unatakiwa uwe na vifaa ambavyo vitakusaidia. Hata kama nikija kusaidia nikute wewe Bwana Benja na gari lako una kifaa kile. Bwana nataka ni boost, sawa. Cable unayo? Ndio ninayo. Watu wengine wanaweza kaamua asikusaidie kwa sababu anaona wewe ni mzembe. Kwa nini umeshindwa kutembea na cable? Au labda gari lako limekwama mahala. Labda fundi ameshindikana kupatikana hapo na nini. Labda limeharibika kwa kiasi kikubwa. Unataka kulivuta, inabidi uwe na kamba. Kwa unatembea na kamba. Unaona? Mikoani kama unakwenda nje ya barabara, ina maana tunasema off road, unakwenda huko. Inatakiwa uwe na ile chepe. Chepe kwa ajili ya imekwama labda imenasa kwenye tope, kwenye mchanga, uchimbe ule mchanga. Uwe na vigingi vile vya kuzuia gari lisiweze kuanguka. Inatakiwa uwe na waya kwa ajili wakati mwingine unaweza kukuta labda kuna tatizo limejitokea la umeme, lakini wewe kama ni labda ni open circuit tunasema, kuna waya umekatika, taa haiwaki vizuri. Wewe kwa sababu unataka kuondoka sehemu moja kwenda nyingine haraka, ujiondoe pale kwenye hatari, unaweza akaja fundi pale, una waya? Ndio na waya. Akapiga direct, taa ikawaka na ukatoka ukaenda sehemu nyingine. Natakiwa ubebe vitu kama maji, vitu kama salt tape. Salt tape labda waya umechubuka kidogo au umeunga, ili kusudi usitengeneze shoti, unafanya unauzungushia ile salt tape, unakuwa uko salama. Hata viwembe unaondoka navyo na vitu vingine vingi vingi. Sasa hivi kuna sheria ambayo sasa kwa usalama barabarani kwamba inatakiwa watu wawe na utembee na fire extinguisher. Watu watembee nayo na watu wanaona kama ni kulazimishwa kusikokuwa na msingi. Lakini tumeshashuhudia magari mengi yanaungua mpaka linateketea kwa sababu tu yule mtu alikuwa hana fire extinguisher. Ukiuliza bei ya fire extinguisher na uzito wa fire extinguisher na gharama za gari na hasara yako, labda mpaka wakati mwingine inaunguza mpaka watu mle ndani. Utakuta kwa kweli ni vitu vimeachana mbali sana. Wewe tu ni kwenda kununua fire extinguisher kuiweka mle ndani, pale ndo lazima na gari lako linabaki kwa zima, unaweza kuitengeneza na ikaendelea. Kwa hiyo kuna vifaa vingi sana. Lakini leo Bwana Benja nimekutayarishia vifaa ambavyo vitakusaidia wakati umepata breakdown ya punch.
Ya pancha. Naam.
Punch imetokea, sasa unataka kufanya nini? Labda unataka kubadilisha tairi, sio kuziba ile punch, hapana.
Pale ulipo wewe hakuna fundi wa kuziba. Hiyo nataka sasa utoke uende umpelekee lile tairi lizibwe na uendelee na shughuli zako. Kwa sasa lazima uwe na vifaa ambavyo vitakusaidia kuliondoa lile tairi kwenye gari na kulibadilisha lingine. Likae pale na uondoke uende sehemu iliyokuwa salama.
Licha ya kutaja hayo yote, na mimi ningependa niongezee hapo. Unajua kuna sehemu hujaiwekea, pengine labda unaona umeniachia mimi hapo. Kuna sehemu moja hapo mhandisi, triangle, kwa maana ya kuweka ile pembe tatu ili kuwapa tahadhari wale wanaokuja kwamba bwana, gari hili limeharibika, kwa sababu wengine wana tabia ya kukata miti wanaweka pembeni huko.
Yeah. Ndio.
Sasa ile ni mbaya, mwingine anaweza asione mti akahisi labda ni jani tu limedondoka kwa bahati mbaya pale, au mti tu kwa bahati mbaya, majani jani tu akapitiliza.
Sawa sasa.
Lakini ukiweka triangle umeshampa maana halisi kwamba bwana, hapa kuna tatizo.
Ni kweli. Na sheria ya triangle ipo sheria yake.
Naam.
Kwa mfano kama uko nje ya mkoa, yaani uko nje ya mji, triangle inatakiwa ikae mita 50 kutoka kwenye ile gari.
Mita 50.
Mita 50, na uweke sehemu ambayo inaonekana. Yaani mtu anayekuja kutoka mbele yako aweze kukuona, na nyingine kae nyuma yako mita 50 tena, na yule mtu aweze kukuona. Kwa hiyo ni jambo muhimu, kwa sababu unapokuja pale ule mtu anaweza kaja kukupa msaada mzuri sana na akakutoa pale, lakini kama hajakuona umejificha, anaweza ukasababisha ajali kubwa nyingine. Kuna ajali iliwahi kutokea maeneo ya barabara ya kwenda Mtwara, ilitokea ajali pembeni na watu hawakuchukua tahadhari yoyote. Baada ya kutokea ajali, wakatokea wanakijiji sasa pembeni, wakawa wanawasaidia watu kwenye gari dogo lilikuwa ice. Wale majeruhi na marehemu wakawa wanawatoa kwenye gari kuwapeleka pembeni. Sasa kwa bahati mbaya ikaja basi lingine limekuja kuna spidi zote, halikuwa na tahadhari yoyote, na wale watu hawakuweka triangle hiyo wala hawakuweka hayo majani. Kwa hiyo likafika pale likawapitia wale ambao wanaokoa watu na wale majeruhi na wale marehemu tena wakagongwa mara ya pili. Kwa hiyo kawa sasa katokea ajali mbili kwa wakati mmoja, ni kwa sababu tu watu hawakuwa na tahadhari ya hiyo triangle. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kutembea nacho hicho.
Na kitu kingine cha msingi kabisa, watazamaji wa ITV, leo na mimi narudi na kuwa mhandisi mdogo. Kuna jambo jingine la msingi kabisa, kifaa cha upepo. Kifaa cha upepo, kwa sababu unapokuwa ile unachukua ile spare tire, lazima uhakikishe kwamba pengine inaweza kama imepungua upepo.
Ndio.
Sasa ukiweka na yale matairi mengine na kwa hayana uwiano ambao unaostahili.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ukiwa na kifaa cha kupimia upepo, ukipima, ukikuta matairi yako yako sawa, basi mko salama zaidi.
Sawa sawa. Ni kweli naona sasa unajifunza vizuri, ila tu tunaita hewa.
Hewa, upepo, hatusemi upepo, ni hewa.
Ile ni hewa. Tunasema ni hewa ile. Na watazamaji nao wajue kwamba ile ni hewa, kwa sababu unajua tunachukua maneno ya Kiingereza tunabadilisha vibaya.
Naam kabisa. Ni hewa, sio upepo. Naam.
Kwa mfano upepo ni wind, si ndio? Hewa ni air. Kwa hiyo sisi tunachoweka mle ndani ni air, sio wind.
Naam.
Wind unajua ni force, lakini kinachoingia mle ndani ni hewa.
Kwa bwana, unaposema unaenda kwa fundi kujaza upepo unakosea.
Ni mazoea ya mtaani, lakini kitaalamu tunajaza hewa na ile ni air gauge, sio wind gauge.
Mtani. Tunaenda kujaza. Nashukuru mhandisi.
Umeona eh? Yeah.
Ndio faida ya kuwepo katika kipindi cha usafiri wako, unapata elimu ya vitu mbalimbali ikiwemo hata lugha za kitaalamu ambazo sisi tumekuwa tukizoea kama unavyosikia hapo. Mimi nasema naenda kujaza upepo, kifaa cha kupimia upepo, kumbe ni kifaa cha kupimia.
Kumbe ni tunasema air pressure gauge.
Nashukuru sana mhandisi.
Kwa hiyo ni pressure, vitu kama hivyo.
Naam. Pengine
Kwa hiyo leo sasa tutakuwa na hivyo kwamba tuna vifaa vyetu, tutaonyesha watu namna gani tunavitumia. Na unajua hata jeki, kupiga jeki, mtu anajipigia tu jeki mara popote na aliharibu gari. Kumbe mtengenezaji anatengeneza, kuna sehemu tunaziita jack points. Lazima ukapige na gari lako uangalie yote, nipige wapi? Nataka nipige tairi la kulia la mbele, nipige wapi? Kuna sehemu mtengenezaji katengeneza mahususi zinaitwa jack points. Lazima uzigundue, lazima ukaweke jeki pale. Ukiweka sehemu nyingine, sehemu zingine zinakuwa ziko weak, kwa sababu ile weight ya gari itakwenda pale kwenye jeki, unaweza kukuta inabomoa ile flow ya gari yako, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kuna maeneo mahususi kabisa ambayo mtengenezaji katengeneza kwa ajili ya hiyo
Kwa ajili ya kuweza kubebea.
kubebea hiyo jeki, yani kwa sababu unapopiga pale, maana uzito wa gari sehemu kubwa unakwenda kulalia pale. Sasa kama umeweka jeki sehemu ambayo ni dhaifu, unaharibu ile sehemu.
Mhandisi, tunapozungumzia kwenye kubadilisha haya matairi haya pengine ama magurudumu, tunazungumzia kuna tairi ambalo liko dogo kabisa.
Yeah. Yeah.
Na tunapojaza hewa tunataka tupate uwiano ambao uko sawa.
Yeah.
Sasa lile tairi kuwa dogo, spare tire sijui kwenye lugha nimekuwa nikisikia watu wanasema spare tire. Sasa ile spare tire kuwa dogo na matairi haya mengine pengine, kwa nini imekuwa hivyo na kusiwepo na tairi ambalo liko sawa?
Okay.
Naam.
Ile na nataka nikurekebisha tena hiyo nyingine, sababu ni mazoea yetu, si ndio?
Naam.
Ile kawaida sio spare tire. Spare tire inatakiwa isiwe tofauti na haya yaliyofungwa.
Sio lile dogo.
Hapana. Lile tunaita temporary tire, yani tairi la muda mfupi.
Temporal?
Yaani kwamba nikiweka kwenye gari langu mimi haitakiwi likae muda mrefu.
Naam.
Ile tairi inatakiwa usiendeshe zaidi ya kilomita labda 150.
Yaani inatakiwa baada ya kilomita 150 litolewe liwekwe lingine. Ni tairi la kukutoa mahala fulani kupeleka sehemu salama. Yaani kwa mfano umepata pancha sehemu ambayo sio nzuri, unafunga kale katairi, unaenda nako kwenye sehemu, unaziba pancha ile tairi lako, unarudishia tena.
Naam.
Sio la kukaa kwenye gari lako.
Kwa kuna aina mbili, kuna temporary tire
Temporary tire ndio ile sasa. Ndio maana nasema temporary ni kitu cha muda mfupi.
ndio ile cha muda mfupi, alafu kuna spare tire.
Spare tire sasa lazima liwe sawa sawa na haya. Spare tire ni tairi la kawaida ambalo linasubiri mmoja apate matatizo au linasubiri kipindi cha rotation ya matairi, tunasema tire rotation. Nalo lazima liingie kwenye huo mchezo, licheze liweze kutembea. Lakini ile temporary tire ile inaweza likakaa kama hujapata tatizo lolote, huwezi kuliingiza. Ile ni temporary tire, ni tairi la muda mfupi kukutoa mahala pabaya kwenda kwenye sehemu nzuri. Kwa hiyo
Sasa mtazamaji wa ITV, tumekuwa tuna dhana hiyo kwamba temporal tire tunasema ni spare tire, spare tire tunasema temporal tire. Kwa maana unakuta ile tairi dogo mtu anakaa nalo muda mrefu, kumbe ile ni temporary, sio spare tire.
Sawa sawa.
Spare tire ni lile lile tairi ambalo lenye usawa ule ule na matairi yale manne ambayo kwenye chombo chako cha usafiri ama matairi mawili yanafanana.
Yeah.
Kwa maana likiharibika lile moja unaweka jingine, ndo spare ile linakaa pamoja kwa moja, ile jingine unaweza ukachukua ukalilipress baadaye likawa spare sasa.
Yeah. Na linaendelea kuishi hapo. Ile ndio spare tire. Ukarepress ndio likawa spare sasa.
Aha.
Sawa sawa.
Lakini temporary ni kale kadogo.
Kadogo kale.
Temporary ni lile tairi dogo, gurudumu dogo
Dogo. Na lile kitu kingine ambacho watu wanakosea ni kwamba lile temporary tire usifunge mbele. Inatakiwa unafunga nyuma.
nyuma.
Nyuma. Yaani kama tairi la pancha limepata, gari lako limepata tairi la pancha tairi la mbele, kuwa lile la nyuma unalifunga mbele, afu kale unakafunga nyuma.
Mimi nakutaga watu wanafunga mbele sana,
Ni kosa kubwa sana kwa sababu mbele ndo magari mengi injini ziko mbele. Kuna uzito mkubwa. Kwa hiyo tunataka tairi kubwa kwa ajili kwamba liweze kubeba uzito. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba wakati tunafanya braking sasa unajua ukiwa kwenye speed labda 80, 100, 120, watu wanaendesha mpaka 150. Alafu unapata ile emergency braking. Sasa uzito wa gari asilimia mpaka 70 unahamia mbele.
mbele kadogo.
Sasa kale ka tairi hakawezi kuhimili ule uzito na ile force ambayo unatengeneza wakati una brake. Kwa hiyo kana uwezekano mkubwa wa kupasuka. Kwa hiyo inakuwa shida. Kwa hiyo tunashauri, na hiyo sasa ni kitaalamu, kwamba fungwa nyuma, sio mbele. Mimi nasikitikaga mtu akifunga mbele, inatakiwa afunge nyuma. Yeah.
Mtazamaji wa ITV, leo tumeweza kungamua ama wanasemaje, kupata vitu ambavyo vile ambavyo tumekuwa tukihitaji kupata kwa muda mrefu, kwa sababu tumekuwa tukiishi kwa mazoea.
Ndio. Ndio, ndio.
Spare tire unasema wewe ni temporary tire.
Temporary tire,
Temporary tire unasema spare tire. Kwa maana watu wengi wamesema bwana, leta spare tire, leta spare tire. Hata mimi mwenyewe nimefahamu hapa hapa kwenye kipindi cha usafiri wako, nimekuwa nikizoea lile tairi dogo unasema spare tire. Kumbe spare tire ni ile ambayo iko nyuma, imekaa na ina uwiano sawa sawa na yale matairi mengine.
Yeah.
Lile dogo kabisa linaitwa temporal tire.
Au tairi la muda.
Temporal au tairi la muda mfupi ambalo lenyewe linakaa nyuma na halikai mbele, kwa sababu kama limepata pancha tairi la mbele, tairi la mbele linatoka linakuja nyuma, alafu kale kadogo kanakuja kanafungwa nyuma, kadogo kubwa lile linafungwa mbele.
Yeah. Yeah. Inatakiwa kanafungwa nyuma. Ile inafungwa nyuma, inafungwa nyuma. Inakuja inafungwa mbele. Yeah.
Mtazamaji wa ITV, nadhani sasa ni wakati mwafaka kwenda kufahamu ama kwenda kujua sasa baada ya kupata pancha ama kupata breakdown ya dharura, kwa mfano hiyo ya pancha hiyo, unafanya hatua gani na pengine vifaa vipi ambavyo vinatumika kwa vitendo. Tunakwenda kumtazama sasa mhandisi pamoja na fundi ambaye mjuzi anafahamu vizuri kabisa, atakwenda kutuonesha pindi tunapopata dharura kama hiyo tuweze kuchukua tahadhari kwa kufanya vile inavyotakiwa kwenye kubadilisha tairi. Endelea kutazama usafiri wako.
Ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu naitwa Petro Frank Mnyombe. Mbele yangu kuna vifaa ambavyo ni muhimu sana unapokuwa na gari, labda kusafiri sehemu husika au sehemu yoyote ile, lazima uwe navyo, ni specifically. Iliyopo mbele yangu ni triangle. Hii kazi yake ni kumjulisha anayetoka nyuma au mbele kwamba kuna tukio mbele, na hii hapa ndio inayoonyesha kwamba kuna kitu mbele. Naenda kuweka. Kishaweka hapo, unaenda na nyuma nako unaweka, ambao ni mita 50 kutoka umbali wa gari nilipopaki hadi eneo husika la triangle ninapoweka. Kwa maeneo ya mjini unaweka mita 30. Nikishamaliza hapo, nachukua stopa zangu ambazo ndo hizi hapa. Na hizi stopa kazi yake ni kusaidia kwamba unapopiga jeki gari lisiweze kwenda mbele au kurudi nyuma. Ndio kazi ya hizi stopa.
Ambacho kinaitwa wheel spanner, kufungulia wheel nut. Na hii hapa ni jeki ambayo ni muhimu sana unapokuwa umepata dharura. Lazima hii kwa ajili ya kusaidia kupiga gari iweze kunyanyuka ili uweze kutoa tairi kwa urahisi. Ndio kazi yake. Nachukua kifaa kingine ambacho kinaitwa safety stand. Hii kazi yake ni kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe unapokuwa umepiga jeki, kwamba hii jeki ni hydraulic. Kwa hiyo unapokuwa umepiga jeki, kabla hujatoa tairi lazima uweke safety stand kwa ajili ya usalama wako unapokuwa uko chini kule. Sababu hiyo jeki sio salama sana, hii ni kwa ajili ya dharura tu. Kwa hiyo hapa ndo salama sana kwamba inaweza ikakaa hata mwezi ukakalisha gari lakini isipate tatizo lolote ila kutengeneza. Nachukua kifaa kingine ambacho nacho ni muhimu sana unapokuwa umepata dharura kama hii, kinaitwa wheel spanner remover of tire spare. Sasa naenda kutoa tairi langu ambayo ni tairi spare kwa ajili ya kubadilisha kwenye gari au kufunga kwenye gari. Kabla sijaanza kufungua, kuna vifaa ambavyo ni muhimu sana lazima uweke kwenye gari, kwenye tairi, kwamba gari isiweze kwenda mbele au kurudi nyuma unapokuwa umepiga jeki. Naenda kuviweka. Hatua inayofuata, kuna kifaa ambacho kinaitwa wheel spanner. Hicho ni muhimu sana unapokuwa umepata dharura kama hii ya pancha, lazima uwe nayo kwa ajili ya kulegezea tairi na kufungia pale unapokuwa umepata breakdown au dharura kama hii hapa. Inaitwa wheel spanner. Kwa hiyo naenda kulegeza nati zangu za hilo tairi ambayo limepata pancha ili niweze kubadilisha tairi spare ambayo ninayo hapa ndani. Nalegeza kama ifuatavyo. Limepata pancha na tayari kwa ajili ya kubadilisha tairi nyingine ambayo ni tairi spare. Lakini kama mnavyoliona tairi hili hapa halijapata pancha, na nalikuwa kwa ajili ya kwamba kukufahamisha mtazamaji kwamba Jinsi unapokuwa umepata breakdown, jinsi ya kufanya kwamba vitu gani ambavyo inatakiwa unavyo pale unapokuwa umepata breakdown au tahadhari kama hii hapa.
Mtazamaji ameona jinsi vifaa vinavyotumika, kuanzia ile triangle yetu, hizo stoppers na umenyanyua jeki, umeweka stendi, wheel spanner. Sasa hii takiwa unakuwa navyo hata kama safari zako ni za hapa mjini, na hii inaleta usalama zaidi kwa sababu umeweka ile mtu anakuwa anaona kwamba hapa kuna dharura, anaweza akakwepa au akakupa msaada. Lakini ukishanyanyua gari lako, tunasihi sana kwamba watu, hiyo ni tahadhari kubwa, tahadhari kubwa kwamba watu ukinyanyua jeki na jeki gari lako, tafadhali weka stand. Weka stand ili kusudi ile gari likae kwenye stand, sio kwenye jeki. Jeki inaweza kafeli muda wowote ule. Na ikifeli jeki muda wowote, maana yake inaweza kukuumiza wewe kama ulikuwa umeingiza miguu huko, au itaumiza gari lako. Kwa hiyo itakuwa ni ajali juu ya ajali.
Na mtazamaji wa ITV, tamati ya kipindi cha usafiri wako, kipindi ambacho kimekupa fursa kwa siku ya leo kufahamu mambo mbalimbali, ikiwemo ni namna gani ambavyo unaweza ukachukua tahadhari kwa maana ya kubadilisha tairi baada ya kupata pancha pindi ambapo umefanya safari zako za hapa na pale. Kwa mfano umetoka nje ya mji, hata ndani ya mji kwa ujumla wake. Mhandisi Michael Jackson Kyando kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji amekuwa akikupatia elimu hiyo kupitia hapa hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Benjamin Mzinga, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata mpaka juma lijalo.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.